Rashid Abdalla, karibu. Na mtazamaji, tukianza na vidokezo vyetu ni kwamba waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i na mwenzake wa elimu Profesa George Magoha wanahudhuria hafla ya ujenzi wa shule ya msingi ya Nyaura eneo bunge la Nyaribari Chache kaunti ya Kisii. Viongozi hao wanatarajiwa kuzungumzia changamoto katika sekta ya elimu na usalama katika eneo hilo. Tunaungana naye mwenzetu Crispin Otieno ili atufungulie Sema 2022 siku ya Ijumaa, siku hii ya leo, atueleze mengi. Kwanza kabisa, ni changamoto zipi ambazo wewe kimtazamo wako labda pengine wazazi na wanafunzi wanazungumzia, na je, wageni watarajiwa washafika hawajafika, na kama wamefika wamekuja na yapi mazuri kwa shule hiyo?
Naam, Rashid, tayari nimefika ndani ya shule ya msingi ya Nyaura katika eneo bunge hili la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, ambapo hii leo waziri wa elimu Profesa George Magoha pamoja na mwenzake wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i wanatarajiwa kufika katika eneo hili kuanzisha rasmi ujenzi wa shule hii wa kisasa. Kwa hivyo kuna matarajio mengi tu sana kama ulivyouliza hapo. Kuna wazazi hususan wangependa kusikia kutoka kwa waziri wa elimu kuhusu masuala ambayo yanazunguka mtaala wa CBC, utekelezwaji wa mtaala huo wa CBC. Itakumbuka kwamba mwaka 2023 wanafunzi wa CBC kwa mara ya kwanza watakuwa wakijiunga na ile junior secondary schools. Kwa hivyo kuna masuala mengi tu, na hapa tu ningependa kuhusisha mwenyeji wa wageni hawa ambaye ni mbunge wa eneo hili la Nyaribari Chache aweze kutuambia siku hii ya leo tuweze kutarajia nini wakati huu ambapo wageni wanatarajiwa hapa.
Kwa majina naitwa Richard Nyagakatongi, Member of Parliament, Nyaribari Chache constituency, ambapo tuna ndio wageni wanakuja kwangu leo, na tuko na masuala mingi tungependa waziri atuelezee zaidi because mnajua CBC ni program mpya na kidogo haieleweki kwa watu wengi. Kama sasa tunajiuliza junior secondary watoto watasoma wakiwa primary ama watasoma wakiwa secondary, na ikiwa ni primary watafundishwa na nani? Those are some of the concerns as a community, as Kenyans tunajiuliza, na tutachukua hii nafasi kumuuliza waziri wa elimu ajieleze vizuri so wazazi waelewe vizuri. Pili, ningependa kumwambia Waziri Matiang'i kama community tumefurahia kazi yake because hii project tume launch today ni model school ya primary school, lakini tungependa kuduplicate zingine kama hizi in the days to come so that we have quality schools ambao hata CBC inaweza fundishwa bila kuwa na tashwishi mingi as it were because of the challenges we have in many schools.
Alafu na kabla sijakuacha, hebu tuzungumzie kwa ufupi masuala yanayofungamana na miundo msingi katika shule mbalimbali nchini. Wewe unaona kwamba wakati huu ambapo tunatarajia mtaala mpya wale ambao wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na junior secondary schools, miundo msingi taifa iko tayari?
Kidogo iko challenges mingi sana because nimepita shule mingi zangu za constituency, tuko na shida mingi sana. Unafika shule kama jana nilikuwa Utamba Primary School, nikaenda Nyamemiso Secondary Primary School, nikaenda Nyamawa Primary School, na hizo zote ukiona vile wamejiandaa si vizuri. Tunahitaji support kutoka kwa serikali more than CDF can do because CDF can only do so much. For example, constituency inapewa pesa ya development ya about 50 million. 50 million kama mimi niko na shule zaidi ya 220 schools. 220 schools ukidivide by 250 million, basically tunasema we are talking of about 200,000 per school. 200,000 per school haiwezi jenga hata choo moja. So lazima ujinyime uprioritize shule zingine na hizi zingine umeacha inakuwa ni shida. Na ndio na misa serikali na tumekuwa na vikao na hata na wenzangu kwa education committee na budget committee, CDF iongezwe so that iweze kusaidia kusimamia project kama hizo. Kwa kumalizia, ningependa kuambia na nimesoma hii mtoto wangu amenitumia leo, If you have fake academic papers, rudi shuleni umalize kabla 844 iishe. Otherwise utafanya CBC. Na CBC ni shida. Kuelewa hiyo CBC imekuwa shida. So kufanya hiyo mtihani peke yake itakuwa shida. So my colleague politician ambao wako na fake papers, wamenunua zingine za ukora, warudi shuleni haraka kabla CBC haijawafikia.
Asante sana. Huyo ni mbunge wa Nyaribari Chache, Richard Tongi, na kama ulivyosikia hapo, maswala ni mengi tu ambayo yanaendelea kuibuliwa na washikadau katika sekta hii ya elimu. Kwa hivyo tunasubiria tu kuona iwapo waziri wa elimu Profesa George Magoha atapata fursa ya kuweza kuyajibu maswali hayo. Vile vile tutakuwa tukisikia kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i akizungumzia tu maswala yanayofungamana na usalama wa taifa wakati huu ambapo taifa linaendelea kukaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, tutakuwa tunarejea kwenu tena hapo baadaye pindi tu wageni watakapowasili katika eneo hili la Nyaura. Rashid.
Naam, tunaangazia taarifa inayofungamana na waziri